E bana, hii movie inaitwa Absolute Anything, yani imetoka mwaka 2015 bana. Mwalimu huyo alipata ajali na baada ya hapo aliweza kupata radiation, yani mionzi fulani ya jua ambayo iliweza kumchoma katika mkono wake, na baada ya muda mfupi basi aliweza kuumia kwa kiasi fulani. Lakini baada ya hapo mwalimu huyu basi kuna mambo baadhi baadhi ambayo aliweza basi kutokea. Radiation zile zilizidi kuingia katika mwili wake na katika mwili wake kulitokea aina fulani ya superpower. Yani aina hiyo ya superpower basi iliweza kucontrol baadhi ya vitu ambavyo basi alivyokuwa anavitamka na ilizidi basi kufanya kazi katika maisha yake siku hadi siku. Basi alivyoweza basi kufika shuleni, basi aliweza kukuta wanafunzi wake basi wanapiga makelele darasani na hawawezi basi kufanya jambo lolote. Basi aliweza basi kuishi kwamba wanafunzi wake basi darasa lao labda basi lingeweza basi kuharibika au litumiwe hata radiation na superpower tofauti tofauti. Alipotoka nje basi aliweza kukuta darasa lile lile basi limeweza basi kuharibika kama alivyokuwa amewish, na alivyoweza basi kuwish ndicho kilichoweza basi kutokea. Lakini mwalimu yule alizidi basi kushangaa anaweza vipi kufanya mambo kama haya, lakini akaweza kugundua lile jambo kwamba yeye alivyowish basi ndicho kilichoenda basi kutokea. Aliporudi nyumbani basi alikuta mbwa wake ameweza basi kujisaidia. Basi zile radiation katika mwili wake basi zilizidi tena kufanya kazi. Basi kazi hiyo katika mwili wake basi ilichoweza basi kufanya tena, aliwish aina nyingine kwamba katika maisha yake basi kiweza basi kutokea kitu ambacho cha ovyo. I wish kwamba hicho choo basi kingeweza basi kutembea na kwenda chooni chenyewe. Yeye mwenyewe binafsi alishangaa na kuona kile choo inawezekana vipi basi kile choo kiweze basi kutembea. Ndipo alipoanza kushangaa katika maisha yake kwamba kitu kama hicho hakijawahi weza kutokea. Na baada ya hapo mwalimu yule aliamua basi kuchukua maamuzi mazito baada ya kuona choo kimeingia kwenye maji na kuweza basi kufanya kujiflash chenyewe. Basi baada ya hapo mwalimu yule basi aliweza basi kuchukua maamuzi mazito na kutaka basi kunywa pombe, labda anaona kwamba akili yake haipo sawa. Na baada ya muda mfupi mwalimu yule aliweza basi kunywa pombe, na baada ya kunywa pombe kile kilichotokea basi katika pombe ile basi ndicho hichi hapa. Pombe iliweza kumwagika kulingana na wengi ambalo alikuwa nalo. Yes, kwenye sinki bwana. Baada ya muda mfupi basi alivyoanza basi kujaribu ili uweze basi kujaribu, je, ni kweli kwamba sio pombe wala sio akili yake imeharibika? Basi aliweza basi kujaribu kuiambia ile pombe irudi katika sehemu yake ambayo ilikuwa katika chupa yake. Ndipo aliweza basi kugundua kwamba lile darasa yeye ndo liliharibu. Katika siku ambayo ilifuata basi darasani alikuta wanafunzi wanacheza vizuri na walikuwa katika hali nzuri. Basi katika muda huu basi aliamua basi kuweza kuishi kwamba wanafunzi wake wawepo ni wanafunzi ambao ni bora zaidi, yani wawe wanafunzi ambao ni wasikivu na ni wanafunzi ambao wanapenda kusoma. Ndipo wanafunzi wale basi waliweza kuanza kuwa wasikivu na waliweza kuanza kusoma vema zaidi, kwani walikuwa wapigi tena kelele katika darasa lile na hawawezi basi kurukaruka katika madawati katika darasa lile. Ndipo mwalimu huyu basi alipoweza kugundua kwamba ana super power katika maisha yake, na ndipo wishing zake zilikuwa nyingi sana katika movie hii. Movie imetoka mwaka 2015, unaweza kuifuatilia na inaitwa Absolute Anything, yani unaweza kuwish kitu chochote kile ambacho unaweza basi kukitaka katika movie hii. E bana, Mr. Wana Lazara kwa muda huu, hii ni Mwalimu News, bye bye for now.